Amesema kwamba dunia inakwenda kuongeza population, lakini mabadiliko ya kiuchumi yaliyoletwa na uviko yamegeuza mwelekeo wa uchumi. Mazao tuliyokuwa tukisema ni ya biashara na mazao ambayo tumesema haya tunalima ya chakula, sasa yote ni mazao ya biashara. Watanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za wapi? Za Ulaya. Parachichi zetu tutazikuta kule. Nyama ya Tanzania inatakiwa kote, ghuba ya Uarabuni, lakini pia inatakiwa Ulaya. Kwa kila kitu kinachozalishwa sasa hivi Tanzania ni zao la biashara. Kwa hatuna budi kubadilisha mwelekeo wa sekta ya kilimo, na hiyo ndiyo maana ya ile ajenda 1030 kwamba ifikapo huko mwaka 2030 sekta ya kilimo iwe imekuwa kwa 10% ili tuweze kuitosheleza, sio kuitosheleza, kuchangia katika mahitaji ya dunia ya chakula. Kwa ndugu zangu, tuna fursa nzuri sana. Tumezalisha miaka mingi nyuma, bei za dunia zimetuvuta nyuma, tumekwenda na kilimo tumechechemea. Sasa hivi mabadiliko ya uchumi wa dunia yanatupa fursa Tanzania tuweze kuzalisha kwa wingi ili tutumie soko la dunia na kwa bei zile ambazo sisi ndio tunapeleka mazao yetu, na sio kupangiwa bei na kule. Hapana, kwa bei ambazo sisi ndio tunazalisha mazao yetu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, tuna fursa nzuri. Niwaombe sana vijana wa Tanzania, ingieni kwenye sekta hii, hamtajuta, mtatengeneza pesa ya halali mikononi kwenu. Na nikuombe sana waziri, zile blocks mnazozitengeza mikoani, tengeni blocks kwa ajili ya vijana.
Ekari moja anahitaji kilo 2 za mbegu. Kwa hiyo maana yake ni shilingi 70,000. Mkulima huyu hawezi kuinunua. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mwaka huu tumefanya majaribio kwa mikoa mitatu. Tumegawa jumla ya tani 2,000 za sunflower kwa bei ya shilingi 3,500. Na mwakani tutagawa tani 5,000 ya certified seed. Narudia, sio standard seed, certified seed. Tani 5,000 tutazigawa kwa wakulima ili waweze kwenda kulima alizeti na kuweza kuwapatia viwanda waweze kufanya crushing. Ombi pekee ambalo tumelipeleka Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Rais, tumewaomba Mheshimiwa Rais, bei ya mafuta duniani imepanda, inakimbilia dola 2,000. Lakini hiyo ni mafuta ya palm, na ukipita mtaani hamna chips inayokaangwa kwa mafuta ya alizeti, yote inakaangwa kwa mafuta ya palm. Tumewapelekea proposal wenzetu, policy statement ya TUSO ya mwelekeo wa aina mbili, kwa maana ya kwamba tumewaomba wapunguze kodi kwenye mafuta yanayoingia, lakini wakati huo huo tufute to zero rate VAT kwenye viwanda vinavyofanya double refinery ndani ya nchi ili kuvifanya viwanda hivi kuwa competitive. Jambo hili linachakatwa na wenzetu wa Wizara ya Fedha na naamini kwamba tumewaonyesha the economics behind it na wameelewa. Naamini kwamba watalipokea na hatutopoteza mapato kwa sababu tutapromoti alizeti kwa ajili ya export, wakati huo tuna import palm ili tuweze kupata fedha za kutosha na kuifanya balance of payment siku ya mwisho kuwa favorable. Mheshimiwa Rais, eneo jingine ni eneo la sukari. Mheshimiwa Rais, sisi kama nchi mahitaji yetu ya sukari kwa wastani ni tani zisizopungua 420,000 mpaka 490,000 maximum. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii na niwatambue wawekezaji wa sekta ya sukari waliohudhuria katika ukumbi huu, naomba wasimame. Mheshimiwa Rais, tunafanya uwekezaji katika maeneo yafuatayo. Moja, kiwanda cha Illovo kinafanya expansion ya dola milioni 20, lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kiwanda cha TPC kinafanya expansion ya dola milioni 26, lakini vile vile Mheshimiwa Rais, Kagera Sugar wanafanya expansion za phase kama tatu za dola milioni 168, Mtibwa dola milioni mia moja na dola milioni 20. Mheshimiwa Rais, expansion hizi tumekubaliana na wao kufika mwaka 2025 hatutaki sugar gap katika nchi yetu, na sisi tutawalinda for that.
Lakini ni lazima tumewaambia gharama za uzalishaji za sukari yao ni lazima tujue. Tumewaomba na sasa bodi yetu ya sukari inafanya nao computation ili tuweze kujua the real cost of production na tuangalie the final price ambayo mwananchi ananunua, ili siku ya mwisho mkulima, mwananchi wa kawaida asije kuumia na policy tuliyoamua ya kuweza kuilinda sekta hii. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuwa monitor na kuendelea. Rais.